Wataalamu wa kilimo na viongozi kutoka nchi mbalimbali za Afrika wanakutana Accra, Ghana kwa kongamano la mabadiliko katika kilimo AGRF la mwaka 2019. Washiriki wanajadili matatizo yanayokumba sekta ya kilimo katika bara la Afrika, wakati nchi nyingi za Afrika zinapotumia mabilioni ya dola kila mwaka kuagiza chakula kutoka nje ya Afrika. Washiriki katika kongamano pia wanajadili matumizi ya teknolojia katika kilimo ili kuimarisha uzalishaji. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Accra, Ghana.
Naam, kongamano linalohusu masala ya kilimo barani Afrika maarufu Africa Green Revolution imeanza rasmi katika mji wa Accra nchini Ghana, hii ikiwa ni awamu ya 9 kwa kongamano hili kufanyika barani Afrika. Na mabadiliko katika sekta ya kilimo imelengwa sana na serikali za mataifa ya bara Afrika. Aidha, wanalenga kukabili ukosefu wa chakula na vile vile changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, na pia kutoa nafasi za ajira kwa mamilioni ya vijana, na pia kuchukua fursa katika kongamano hili kutafuta namna ya kuwekeza zaidi katika masala ya kilimo. Na ni kongamano ambalo limewaleta pamoja wataalam, wakuu wa serikali, wakulima na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na wanalenga kuunda sera. Na baadhi yao ambao wamezungumza katika kongamano la leo wanasema iwapo kuna sera nzuri na uwekezaji, basi huenda kilimo katika bara la Afrika likabadilika, sio tu kutoa chakula kwa idadi ya watu ambao wanaendelea kuongezeka, bali pia kutoa nafasi za ajira kwa mamilioni ya vijana, wakilenga sasa bara la Afrika liweze kujitegemea na kujilisha, kwa sababu asilimia ya mataifa ya bara Afrika yanategemea sana msaada wa chakula kutoka mataifa ya magharibi. Kwa sasa tunaungana na mmoja wa wakulima kutoka Afrika Mashariki, Bwana Rogers Kirwa, ambaye anaungana na maelfu ya wakulima ambao wamekongamana hapa mji wa Accra. Naam, Bwana Kirwa, unalenga kunufaika na nini katika mkutano wa leo?
Ujambo, kwa leo ningeweza kusema kwamba ningefurahia ili kuweza kutangamana na washikadau katika sekta ya kilimo ili kuweza kujua ni nini hilo ambalo wanalo kwetu wakulima kutoka mashinani. Ndivyo.
Na wanasema kuwa wataanzisha teknolojia, na najua kuwa tayari teknolojia imeanza kufanya kazi katika baadhi ya mataifa. Kama kijana, huoni pia itachukua nafasi zingine za vijana? Kwa sababu katika masala ya kulima lazima kuwepo na watu ambao wanafanya kazi, na pia teknolojia hizi sio wote wanaweza kupata kwa sababu zinahitaji fedha, na wengi wanaofanya masala ya ukulima hasa barani Afrika ni watu ambao wanaishi sehemu za mashinani. Kama kijana, masala ya teknolojia litasaidia ama itarudisha watu nyuma?
Masuala ya teknolojia kwanza ni ya muhimu kwetu kama wakulima kwa sababu ya ile kitu tunasema information sharing, ili wakulima waweze kupata habari kwa wakati ufahao.
Kongamano hili, kumbuka, litaendelea hadi siku ya Ijumaa ambapo watatoa mwongozo kuhusu kongamano hili, na hapo kesho viongozi wa bara hili wataketi na kuzungumza jinsi uongozi wao utasaidia bara la Afrika kujitegemea na kujilisha. Hubbah Abdi, VOA, mji wa Accra, Ghana.